Kwema?
Ah, alafu nilikuwa sijakwambia,
Eh.
nimepata dharura kidogo, natoka.
Mm. Ndio.
Ah, nahisi kama wiki 2 hivi naweza nikatoka hapa.
Mm.
Eh, lakini dada yako anarudi.
Dada anarudi.
Nimeongea naye anarudi kama sio kesho, kesho kutwa. Yaani ndani ya siku 2 hizi anarudi.
Ah, ah, sawa.
Kwa mimi naweza nikaondoka hapa kama wiki 2 hivi.
Mm.
Kikazi, si unajua?
Mm.
Mm. Ila sasa ni kila kitu kiko hapa. Kila kitu kipo.
Mm.
Hapa mboga zipo, mchele, unga, kila kitu kipo. Ni wewe tu hapo.
Mafuta.
Kila kitu nimechukua, kila kitu kipo. Ukiangalia pale kwenye nini utaviona mnyanya nini nini nini, yani za muda wote, na dadako akirudi mambo yatakuwa yanaendelea kuwa fresh.
Mm. Mm. Chumvi.
Kila kitu kipo, mafuta, chumvi, nyanya, vitunguu, kabichi, nini, unga, mchele, yani hata nikikaa mwezi hutaweza kumaliza.
Mm.
Na hata hivyo dadako anarudi hivi siku 2 hizi hizi, kwa hiyo anakuwa anaendelea tena kuna nini, umeona?
Ah. Mm.
Kwa hiyo pale hakuna kitu kilichoharibika. Kwa hiyo naenda hivi,
Mm.
unajua kazi zetu hizi.
Basi sawa sasa. Si ndio unaondoka hivi?
Hapa sasa, hapa nilikuwa nataka nikawahi nani,
Mm.
nikawahi daladala pale.
Ah.
Daladala lingenichukua pale, nikishuka zangu Buguruni pale,
Mm.
nikipanda gari naingia zangu Mbezi pale, nikachukue basi niondoke.
Sawa we kama unaenda sawa, ila tu si unajua tena mi nipo hapa, kwa hiyo nabaki na nyumba na nini na kila kitu.
Ndio. Hey, yani sasa cha kuzingatia ndo hiko.
Mm. Ko mm.
Hiko ndo kitu cha kuzingatia sana. Unajua niliondoka hapa na naondoka hapa, naondoka bila kugea taarifa zote kwa sababu wewe ni mkubwa.
Mm.
Kuna vitu vingine mtu mzima sio lazima umueleze kwamba sijui fanya hivi fanya hivi, hapana.
Mm.
Unajua kabisa kwamba nyumba uko wewe na mimi ninaondoka. Kwa hiyo lazima uwe makini, ukiondoka unafunga milango, tunajua mtaa wenyewe.
Ah, wewe usijali kuhusu usalama wa nyumba tu, wewe usijali.
Eh, mm,
Mi hapo, mi nitapapigania.
mm, mm.
Umeona bwana?
Ndio.
Nahakikisha usalama kila kitu kipo.
Sawa.
Ila sasa we kama unatoka hivi ungeniachia chochote kitu tena, si unajua tena.
Ah, pale ndani kila kitu nimechukua.
Mm. Ah, namaanisha
Yaani hautapata shida yoyote kwa sababu kila kitu ambacho unatakiwa wewe ule, kila kitu ambacho unatakiwa wewe upike kiko pale. Ah,
ah, ndio maana nikaa nasemaje, yani mi maana yangu niachie hata kilinda mfuko. Unajua mtoto wa kiume tena, mi siwezi nikabaki hapa eti nikaa mifuko mitupu. Sawa, kila kitu kipo, sijui vitu vya kupika pika vipo, lakini kuna muda mi nitajisikia labda kunywa juisi, umeona bwana. Kuna muda nitajisikia kunywa soda, yaani inabidi niwepo na pocket money yoyote, umeona bwana. Yaani nifanye michakato ya hapa na pale. Kuna muda nitabidi hata nitoke kidogo nikazurure, sasa nitatembea, nasikia siwezi nikatembea. Kwa lazima nikitoka hapa angalau niwe na kinauli hata cha bodaboda, naenda papu narudi.
sasa shemeji, mimi hapa kiukweli
Eh, eh,
siko vizuri sana. Sawa? Na hii safari yenyewe imekuja dharura.
mm,
Yaani kufika kwangu huko ndo kidogo naweza nikawa na matumaini kwa sababu huko ndo kazini na ndo naenda kutafuta hela.
mm,
Sio? Lakini hela nilikuwa nayo hapa nikisema nianze labda kusema nikugee chochote kile na kuwa napunguza bajeti na pia sijui nafika saa ngapi.
mm, mm.
Ehe, unajua na pia mimi mtoto wa kiume unaposafiri lazima niwe na balance. Unaweza ukategemea gari unayoipanda ikakufikisha salama ikapata ajali au ikaharibika ukaja ukapanda nyingine. Umeona?
Ah, sasa hapo inabidi wewe uchekeche sasa, kwa sababu mimi kusema nakaa tu hivi na nyumba hivi hivi bila hata kilinda mfuko inakuwa sio kweli.
Kwa hiyo unaweza ukuta
Yaani ukipiga window akili yako unagundua hapo kuna some problem hapo. Yaani mi lazima niwe na kilinda mfuko ambacho kitaniwezesha kusolve mambo mawili matatu shemeji, kuliko mi nikae tu hapa hivi hivi. Sawa, sasa eti unga, mchele, nini, sawa vitu vyote vipo ndani, lakini kuna vitu vingine huwezi
shemeji,
eh.
vitu vyote nimenunua. Na pia dada yako anakuja kama sio kesho, kesho kutwa.
Hii pocket money sasa hapo, yani kilinda mfuko. Sasa mimi nabakiji hivi hivi. Kwa mimi sihitaji kufanya mambo mengine sasa. Eh? Wewe mwenyewe fikiria. Fikiria sasa.
Na lazima hapo mtu unatoka saa kila kitu kipo, basi acha chochote kitu basi hata cha kubadilisha mboga. Sasa mimi nitapika dagaa tu, nitapika tu matembele tu, nitapika sijui nini ulivyoviacha hivi. Yaani kuna vitu lazima ubalance. Unaona nitoke hapa nikanunue hata kipaja, nikanunue nini. Unajua zile. Yaani kihela fulani cha kujikimu kuliko kuondoka tu hivi wewe unatoka hivi dada mwenyewe hayupo, sawa kila kitu kipo ndani sasa ndio mimi nikae bila hela mfukoni. Hivi yani mtupu hivi mtupu hivi.
Unajua wanavyosemaga ukioa sehemu hadi wale ambao kaka zake yule mwanamke ni kama wake zako, hapo ndo nimeanza kuamini. Umeona eh? Nimeanza kuamini kwa sababu gani? Kwa sababu kitu ambacho unachokizungumza wewe ni kitu ambacho anatakiwa aongee dada yako. Umeona? Dada yako ndio nimemuoa, dada yako ndo ana mamlaka ya kuniomba mimi hela ya matumizi, kilinda mfuko, kama hivi ameenda huko, mimi natakiwa nimtumie nauli, arudi hapa nimgee na hela ya kula njiani, na akifika hapa tena nimtumie hela, kwamba vile vitu vyote vilivyokuwa ndani bado anatakiwa tena awe na hela ya kushika. Sasa wewe unavyoomba hivyo, maana yake naona kabisa kwamba yes, kabisa wewe ni bi mdogo. Yaani wewe ni mwanamke wangu tena wa pili. Kama vile mimi najuaga ni utani, lakini kumbe naamini leo kwamba ni kweli.
Sasa mbona matusi?
Sio matusi, kwa sababu wewe jinsi unavyoongea ni kwamba haki yako kabisa kupata hii hela. Kwa unataka kudai kwamba wewe unatakiwa uwe na pocket money ni kama dada yako. Yaani kwamba haki yako kupata hela.
Basi, yaani umesikia shemu, kuna vitu unasema tu mimi hela sina basi, si mtu anakuelewa kuliko kuntukana. Sasa unaanza kuntukana rafiki yangu.
Nilikwambia pale kwamba mimi sina kitu na ndio maana natakiwa niende huku nikapambane ndo nipate hela. Wewe unaanza kuniambia wewe siwezi kukaa nyumbani bure. Kwa hiyo unalinda nyumba na hela, si ndio? Wewe mlinzi. Unataka ulipwe?
Nimekuelewa shemu.
Sema kama unataka nikulipe.
Ah, nimekuelewa shemu. Sema sio unafikia hatua kumtukana mtu.
Mimi sijakutukana. Kitu nilichokuambia ni kwamba wewe kama ni bi mdogo, sawa.
Mimi shemeji yako.
Sasa nimemuoa dada yako. Wewe ungekuwa mwanamke.
Mimi nimekuelewa, mimi nitaishi tu. Kila kitu kipo. Mimi nimekuelewa shemu. Wewe paka umtukane mtu bwana, tunaona mwambia tu hela mimi sina basi. Hapa tena kutukanane tena. Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Safari njema. Mpaka umtukane bwana.
Mtoto wa kiume unataka unadaidai hela kwa mwanaume mwenzio.